Kiukweli maandalizi yako vizuri sana. Kama hivyo mnavyoona, haya ni mazoezi ambayo kiphysical zaidi. Tuko vizuri, tuko vizuri sana.
Na haswa katika mzunguko uliopita mmegundua udhaifu wenu uko eneo gani haswa kiufundi?
Kiukweli ilikuwa bado watu walikuwa kama wana hofu hivi, lakini kwa vile tayari mechi za mwisho hivi kila tukenda, kumbe alikuwa anajihisi kwamba wao wanaweza zaidi kuliko ambao wanaocheza nao, isipokuwa unajua jina nalo linasababisha kwamba kwa hawa wachezaji ambao wanaochezea Kwerekwe City wao wenyewe walikuwa hawajajiamini na uwezo wao, lakini kwa sasa hivi wako standard na washajua nini watakuja kukifanya baadaye. Tumepunguza wachezaji watano, tumeongeza wachezaji wanne.
Hao wanne katika nafasi zipi haswa ndani ya uwanja?
Tumeongeza center back, tumeongeza midfield, tumeongeza striker na beki mbili.
Lakini inaonekana kama kwenye safu ya ushambuliaji bado kidogo haijakuwa imara. Nini tatizo?
Ndio yale ambayo nilikuambia mwanzo kwamba kutojiamini, lakini kwa sasa nina imani kwa sababu hata huyu tuliomuongeza upande wa striker ni mshambuliaji ambao ni mzoefu katika ligi zote, ambaye kisha sasa hivi alikuwa anachezea daraja la kwanza, kwa hiyo kaamua kushuka kuja kuisaidia Kwerekwe City timu yake ya mtaani.
Mechi yenu ya Mwembeladu ambapo itakuwa tarehe 11, bado kidogo mna siku kadhaa za kujiandaa, lakini wapinzani wenu unawazungumziaje kabla hujakutana nao?
Waje vizuri kwa sababu katika kitu ambacho leo nilikutana na kiongozi mmoja akasema kwamba yeye anajiandaa kucheza na Gulioni na amejisifia kwamba atakuja kuondoa Gulioni, lakini pia vile yeye mwenyewe anatuhofia sisi. Kwa hiyo asihofie sana kwa sababu mpira unadunda, lakini akae akijua anakuja kucheza na mabingwa wa daraja la pili. Lakini na imani kwamba tukimtegemea Mungu hakuna kitu chochote kama tunaweza kushindikana, na kwa uwezo wake wa hawa watoto, basi mimi na imani tutafanya maajabu.
Kuna baadhi ya madongo ambayo yanatupwa kwenu kwamba hii ni nguvu ya soda tu na itafika pahala itaisha nguvu yake.
Mti wenye matunda haukosi kupigwa mawe, ni kawaida hiyo.